Come on.
Maisha yangu kilo mbili, vipi kuhusu ko kwenu? Toko wangu kanda mbili, au niwe mtumwa kwenu? Nishakongoroka mwili, kusaka vya ufunguni, sile papatu papatu.
Hivi wewe, hii kazi utaiweza kweli? Leo ni siku ya tatu, tayari umeshaanza kuchelewa. Na unajua fika kabisa hii kazi inaenda na muda.
Samahani bosi, haitajirudia tena.
Sawa. Naomba isije kajirudia tena. Unajua ni wateja wangapi wamekuja hapa? Kipenzi, sasa unaweza kupata huduma. Naomba ukamfurahishe. Ole wako nipate malalamiko.
Sikiza niti jina langu, wananiita mdangaji, eti ndiyo kazi yangu, wananiita mdangaji. Sikiza niti jina langu, wananiita mdangaji, eti ndiyo kazi yangu, wananiita mdangaji. Oh, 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 oh.
Ngoja basi kidogo tuongee.
Hatuwezi kuongea chochote. Hapa fanya mapenzi tuondoke.
Sorry basi tutambulishane. Mimi naitwa V. Unaitwa nani?
Naitwa Maplani.
Naomba nikwambie kitu. Endapo ukinifurahisha, nitakupa kila kitu unachokitaka. Yaani kila unachotaka nitakupatia.
Mbona kama huyu amejaa kwenye mfumo wangu? Ngoja nimshike sehemu ambayo hajawahi kushikwa.
Come on.
Maisha yangu kilo mbili, vipi kuhusu ko kwenu? Toko wangu kanda mbili, au niwe mtumwa kwenu? Nishakongoroka mwili, kusaka vya ufunguni, sile papatu papatu, ona misizioni. Sikiza niti jina langu, wananiita mdangaji, eti ndiyo kazi yangu, wananiita mdangaji. Sikiza niti jina.
Vipi? Mbona umezidiwa?
Kocha, nisubiri hapo, nakuja dakika 2.
So kwamba minapenda ila ndo basi tu, so kwamba minapenda.
Vipi, mhudumiwa vizuri?
Nimeenjoy sana. Yaani kijana wako ni bora zaidi, anafanya kama afanyi tena.
Karibu tena.
Asante. Vipi, unaonaje kama ukaniuzia wa kwangu kabisa, maana nimempenda.
Hello? Sawa, nakuja. Naomba makini.
Kongoro kamwili kusaka vya ufunguni, zile papatu papatu ona misizioni.
Hapana kwa kweli, maana ana siku 3 toka aanze kazi. Siwezi kumuuza.
Sema kiasi cha pesa chochote unachohitaji mimi nakupa. Shida nini?
Hapana, siwezi kumuuza kwa sababu hajaniletea faida ambayo mimi naitaka.
Wewe una uwezo wa kupata vijana wengine na wengine. Wewe nipatie huyo wa kwangu.
Hapana kwa kweli, siwezi kumuuza mpenzi. Sawa?
Huyu lazima atakuwa mali yangu. Kiukweli nimempenda sana.
Karibu. Asante. Unaweza kaenda ndani, atakuja. Sawa.
So kwamba minapenda ila ndo basi tu, so kwamba minapenda, so kwamba minapenda ila ndo basi tu, so kwamba minapenda.
Bosi, samahani, nimepata simu ya dharura. Mdogo wangu anaumwa sana na hali yake kama mnavyoijua bosi, inabidi kamuone mara moja.
Ha? Na vipi kuhusu mteja?
Bosi, nikirudi nitamhudumia.
Yaani unataka kuondoka umwache mteja ndani? Wewe unafanya masiara wewe. Nenda ndani kwanza ukamhudumia huyo mteja, alafu utaenda kwa huyo mdogo wako. Sawa?
Lakini bosi, mdogo wangu anatambua hali yake na pale hana uangalifu. Naomba nikamwone mara moja tafadhali, nakuomba bosi.
Hii ni kazi. Usilete mzaha na kazi yangu, sawa? Naomba uende ndani.
So kwamba minapenda ila ndo basi tu, so kwamba minapenda.
Wewe una shida gani? Mbona sikuelewi? Mimi nimefuata hapa mchezo, nataka vitu.
Samahani, Siko sawa, siwezi kufanya chochote. Nakuomba kamwambie bosi wangu kuwa umefanya tu, ila naomba nitunzie siri.
Siri gani? Na mimi nishatoa hela kwa ajili yako.
Naomba.
Mbona unanifanyia hivyo?
Kulikoni?
Hivi wewe dada unatuchukuliaje? Kwenye peji unaposti vijana wakiwa vizuri tu, lakini tukija huku michezo hamna. Pesa zetu tunazokupa ni za bure.
Sijakuelewa, kwani kuna shida gani? Umefanya nini?
Samahani bosi, kiukweli sina hisia zozote zile za kufanya mapenzi.
Hivi unajua kama hii ni kazi? Na hicho unachokifanya unanikimbizishia wateja.
Bosi, natambua, ila sina midadi yoyote ile, yaani sijisikii kufanya chochote. Naomba nisamehe kwa hili. Yote ni kwa sababu mdogo wangu hayuko sawa. Bosi, naomba niruhusu niondoke, ipatie pesa yangu.
Shika.
Bosi, mbona shilingi 10,000?
Unataka nikupe shilingi ngapi? Wakati kufika tu humu ndani umechelewa. Alafu pia baadaye watu wanakuja kulalamika hapa unafanya kazi mbovu. Unataka nikupe shilingi ngapi?
Lakini bosi, kwenye peji una posti 120,000, alafu unataka kunipa 10,000 kwa siku?
Kwa hiyo ulitakaje? Kwa kazi mbovu unayofanya mpaka napata feedback mbaya hapa. Mteja anaondoka hajaridhika, alafu unataka nikupe shilingi ngapi? Shika. Na usichelewe.
Unawezaje kumwacha akiwa peke yake? Hey, alo. Oa boda. Upo kijiweni? Ah, poa, njoo nyumbani. Haraka mwanangu.
Maisha yangu kilo 2, vipi kuhusu ko kwenu? Toko wangu kanda mbili, au niwe mtumwa?
Samahani, mbona uko hapa?
Pole kwa matatizo ulipopota.
Ni kweli nina matatizo.
Sone, unaweza kanielezea?
Naweza kukuelezea kiufupi tu. Ndugu wangu anaumwa sana, na hii hali imetokea ghafla tu, na pia sina pesa kumtibu kwa sababu daktari amesema inabidi akatibiwe India, alafu mimi hiyo pesa sina, na ndio maana pambana kuitafuta.
Mimi nitakusaidia, ila kwa sharti langu moja tu. Uko tayari?
Ni sharti gani?
Nitakwambia endapo mdogo wako akishaenda kutibiwa.
Sawa, karibu sana
Asante.
Maisha yangu kilo 2, vipi kuhusu ko kwenu? Toko wangu kanda mbili, au niwe mtumwa kwenu? Nishakongoroka mwili kusaka vya ufunguni.
boss.
Niambie.
Naomba niache hii kazi.
Nilijua tu kama utaniambia maneno kama hayo. Huwezi kuacha kazi kirahisi namna hiyo. Yaani usaini mkataba mwaka mzima, alafu ndani ya siku 5 niambie umeacha kazi? Haiwezi kuwa serious bana.
Ni kweli, lakini nitakulipa gharama zote ambazo nataka kufidia.
Ah, usichokijua sasa, ninazo video zote ulizokuwa ukifanya mapenzi mule ndani. Kwa ufupi tu, niliweka kamera kwenye kile chumba ulichokuwa unafanyia ile kazi.
Maisha yangu kilo 2, vipi kuhusu ko kwenu? Toko wangu kanda mbili, au niwe mtumwa kwenu? Nishakongoroka mwili kusaka vya ufunguni. Sile papatu papatu, ona misizioni. Kiza niti jina langu wananiita mdangaji, eti ndiyo kazi. Maisha yangu kilo 2, vipi kuhusu ko kwenu? Toko wangu kanda mbili, au niwe mtumwa kwenu? Nishakongoroka mwili kusaka vya ufunguni.
Inakuwaje?
Papatu papatu, ona misizioni. Kiza niti jina langu wananiita mdangaji, eti ndiyo kazi.
Nini wageni? Yeah, si wageni brother. Okay, karibuni.
Kiza niti
Asante.
wananiita mdangaji, eti ndiyo kazi yangu.
Karibuni sana. Asante. Karibuni. Mnaweza mkachagua mnayotaka ili mwende mkaenjoy.
Nimempointi huyo.
Nimempointi huyo.
Kwani usimpointi mtu mwingine?
Nimevutiwa na huyo hapo.
Anyway, mimi naye marafiki kwa sio mbaya, tunaweza tukawa naye wote au
Okay, sawa. Basi tunataka tupatie raha.
Ndo mambo.
Haya, kama mmekubaliana kumchukua.
Sasa
Ndio bosi.
wewe unabidi uende Ven Hotel.
Okay.
Na wewe inabidi uende Gardner Hotel.
Sawa.
Naomba mkawafurahishe. Naomba mkafanye kazi vizuri.
Sawa bosi.
Sitegemei kupata feedback mbaya. Mmenielewa?
Ndio bosi.
Sawa, unaweza kwenda.
Okay.
Maisha yangu kilo mbili, vipi kuhusu kwenu? Toko wangu kanda mbili, au niwe mtumwa kwenu?
Nikikuangalia unaonekana unapenda sana mapenzi kuliko kula.
Unajua, yaani napenda sana. Napenda sana mapenzi.
Aha. Basi ngoja niwafurahishe wote.
Karibu.
Hivi mnajisikiaje kufanya tendo kwa mwanaume mmoja?
Sawa sawa.
Acha nifanye hivi kwa ajili yangu tu, kwa sababu nahitaji mambo yangu yaende. So, basi vueni hizo nguo zenu. Naombeni mvue nguo zenu nihudumie.
Haya, mbona ghafla ofisini kwangu?
Ondoa wasiwasi. Usijali. Niko hapa kwa ajili ya biashara.
Biashara? Biashara gani unazungumzia wewe? Wakati niliwaletea video mkasema hazina quality. Na mkasababisha nimepata hasara ya video 1000. Sasa hivi mnaniambia mambo ya biashara tena?
Kiukweli kwa kipindi kile video zilikuwa nyingi sana. Labda nikutoe tu wasiwasi. Kwa sasa nina kampuni yangu.
Unataka kusemaje?
Na kwenye hizi siku mbili tatu kuna kijana wako mmoja ametrend sana na kuna kampuni moja umeliuzia video. So nilikuwa nahitaji video za yule kijana.
Kumbe hizi video za maplani zinaingiza hela. Sasa ngoja, nitaifanyia kazi. Siwezi kufanya kazi na nyinyi. Sawa?
Sikiliza. Kama utahitaji pesa zaidi na utahitaji kufanya biashara, mimi nipo kwa ajili ya hilo swala.
Kizembe hivi kumbe video zinaenda viral namna hii. Huu ndo muda wa kutafuta pesa sasa.
Aisee, umenishtua sana. Maana simu za ghafla sikutegemea.
Ondoa shaka madam. Ni jambo la kawaida tu.
Vipi? Au mapolisi washajua kuhusu issue yetu?
Hapana.
Ulinishtua sana.
Bwana, hapa kuna issue ni ya kupiga hela kabisa.
We.
Hapa alikuja yule bosi mwenye ile kampuni ambayo tumepeleka video zetu alafu akazikataa tukapata hasara. Proxy
Ah, okay, nimeshamkumbuka. Kafuata nini tena hapa?
amekuja hapa amesema zile video zetu zile kuna kijana mmoja hivi. Kwa hiyo video zetu zimeenda viral na zinauza vibaya mno, na ndizo zilizofanya mpaka amekuja hapa. Wanataka kazi na sisi. Ila mimi nilikataa. Unajua tena lazima utakiwe kuwa mrahisi. Yaani amekuja hapa nimevimba kidogo. Unajua tena?
Ni kweli.
Yeah. Kwa hiyo nikasema nikute bosi wangu nikwambie. Jambo ndio hilo.
Hilo ni jambo zuri. Sasa ni kijana yupi huyo ambayo video zake zimeenda viral? Maana una vijana wengi sijamjua.
Si yule Maplani ambaye ndugu yake mgonjwa?
Oh, okay, nishamkumbuka. Sasa hilo ni wazo zuri. Afu inabidi tupige hela. Sawa? Sasa hapa cha kufanya inabidi uwe karibu na Maplani. Umenielewa? Ili kesho nicheze naye video quality.
Sawa. Na zile kamera za mule ndani?
Hapana, nitakuja na kamera zangu kesho. Alafu nataka nikupe kazi, sawa? Hebu jaribu kuwa karibu naye ili hata wewe pia ucheze naye video nzuri. Umenielewa? Ambazo zitatupeleka mjini.
Hilo limeisha madam.
Vipi kwanza yupo ndani?
Yupo ndio.
Asije akanisikia. Sasa mimi nataka niwe kama mteja, asijue kama mimi ni bosi wako.
Imeisha hiyo madam.
Basi sawa, mimi kesho nitakuja mapema sana.
Sawa.
Naomba ulifanyie kazi swala langu.
Usijali.
Haya, mimi naenda.
Ah, karibu.
Maisha yangu kilo mbili, vipi kuhusu ko kwenu? Toko wangu kanda mbili, au niwe mtumwa kwenu?
Umeona sasa? Unapewa maagizo lakini unakwenda tofauti. Nilikwambia kabisa, mchukue na uende naye guest ili uweze kupata video zenye quality. Lakini matokeo yake umejirahisisha na mwisho wa siku amepata video zako. Na video zako ndo zimekwenda viral. Hujaziona?
Samahani bosi. Usijali kwa hilo. Nina mpango mkubwa kuliko hata huo.
Ehe, mpango gani?
Yule kijana nilimdanganya kwamba nitamtibia mdogo wake, nitampeleka India. Na gharama zote nitalipa mimi. Ila nataka nimtumie tupate hizo video, mwisho niachane naye.
Oh. Vizuri. Ila nachokuomba kuwa makini sana usije ukarudia kosa.
Sawa boss, niamini.
Maisha yangu kilo mbili, vipi kuhusu ko kwenu? Toko wangu kanda mbili, au niwe mtumwa kwenu? Nishakongoroka mwili kusaka vya ufunguni, sile papatu papatu, ona misizioni. Kiza niti jina langu wananiita mdangaji, eti ndiyo kazi.
Ah, wamefanya vizuri eh? Sawa, usijali. Siku nyingine ukiwahitaji, wewe niambie tu. Mimi ninao wengi tu. Nipigie tu simu wala usijali. Aya, sawa. Ah, poa.
Hongera sana. Yaani umefanya kazi nzuri sana. Hongera.
Bosi, hivi unaweza kuniambia ni kwa nini umeweka kamera kwenye kile chumba ambacho tunafanya mapenzi?
Tena umefanya vizuri sana kuniuliza hilo swali. Ile kamera mule ndani ipo kwa ajili ya kurekodi kila kitu cha mule ndani ambacho kinafanyika. Alafu hizo video nauza.
Unasemaje wewe?
Hujaelewa nini hapo?
Kama sijakuelewa hivi. Yaani video zangu nauza?
Hujaelewa kitu gani sasa hapo?
Unataka kuniambia ina maana hata video zangu mimi zimeenda kuuzwa?
Tena zinaenda viral.
Hivi bosi, hivi una kile unachokiongea? Eh? Unakisikia unachokiongea? Yaani video nikajua ni kwa ajili tu ya ulinzi, kumbe ni kwa ajili ya kuuza, unapiga hela.
Sasa shida iko wapi? Tunauza video tunapata pesa, au hutaki hela? Au unahisi mimi hela natoa wapi? Na kingine, wewe umekuja kutafuta hela hapa. Na una ndugu yako anaumwa, anakutegemea wewe. Unashangaa nini sasa?
Wewe sikiza nikwambie. Kwa hichi ambacho umekifanya, haki ya Mungu nitakufunga.
Yaani wewe nifunge mimi?
Yeah.
Unahisi zile video zikisambaa kote wakakujua wewe hapo? Unadhani mimi ndo nitakayefungwa? Mimi nipo kwenye ile video? Hebu sikiliza, acha mapepe. Mimi nahisi yule mwanamke ndo anakuzuzua eh? Ngoja tu nikwambie, yule mwanamke hana pesa. Ni vile tu hujui maisha yake. Umekuja kutafuta hela, acha uzembe. Usizubae. Zile video zinakuingizia hela nyingi sana. Mimi nataka pesa na wewe unataka pesa. Wewe endelea kuzubaa hivyo hivyo.
Unataka kuniona upande wangu wa pili? Msikize kwa makini. Lazima nitakufunga.
Mfunge nani? Mimi ndo mtoto wa mjini.
Maisha yangu kilo mbili, vipi kuhusu kwenu? Toko wangu kanda mbili, au niwe mtumwa kwenu? Nishakongoroka mwili.
Usiwe na wasiwasi. Leo watu wote wameenda kwenye party. Na pia sitaruhusu wateja wengi waje.
Anajua
Niko nataka nikwambie.
Naona wateja wengi sana wanakuja wanakusifia.
Nahitaji na mimi nione hicho ambacho unachokisifia. Mbona wengine wanawahudumia vizuri tu?
Bosi, niombe achezo.
Nanguini. Maplani, unaogopa nini? Eti.
Una hakika unachokitaka? Sasa bosi amejaa mwenyewe kwenye mfumo. Itabidi nifanye navyoweza ili niweze kumzunguka. Ngoja nifanye kama anavyotaka.
Asante, habari zenu?
Wa.
Kuna pesa nimekutumia kwenye akaunti yako, sijui umeiona?
Nimeona, lakini imeingia kwa jina lingine, sio jina lako. Ne, ulikuwa ni wewe?
Yeah.
Sawa. Mnaweza mkaingia ndani.
Oh, mimi nataka niondoke naye kijana wangu.
Pasikia leo huyu hawezi kwenda kokote. Kama ukimhitaji mnaweza mkaingia ndani, ila kuhusu kuondoka naye hapana kwa kweli.
Why boss? Hakati pesa nimesha kuongezea.
Kama kuhusu pesa nitakurudishia. Na kingine, nimeshakujua wewe ni nani. Naomba umwambie bosi wako kuwa nimekujua wewe ni nani. Sawa? Huyu haendi kokote. Na kingine, naona unamdanganya danganya sijui Maplani kwamba utamhudumia. Huna uwezo kumhudumia Maplani wewe. Sijui unanielewa? Yaani uwezo huo hauna hata kidogo. Na Maplani hana jeuri ya kuniacha mimi na kukufuata wewe.
Kwani mimi na mahusiano?
Hapana. Kwani mimi nimezungumzia mahusiano hapa? Mimi nazungumzia kazi.
Sawa, lakini wewe unamjuaje?
Mwenyewe ameelewa nilivyomwambia hivi. Sawa? Kama nilivyokuambia, ukihitaji pesa nakurudishia, na kama unamhitaji Maplani chumba kile pale, ila haendi kokote. Sawa? Usisahau kumwambia bosi wako.
Bosi. Unamaanisha nini kwamba hawezi kunisaidia?
Hana uwezo huo. Yaani yule ana bosi wake na ndo anamtuma afanye yote hayo. Tena nimemgundua muda mrefu sana. Wewe huwezi kuelewa kwa haraka haraka.
Nisikilize. Kama ni kweli ulichokisema, basi kwa sasa sihitaji kufanya kazi na wewe.
Lakini bosi, unajua mimi ni mtoto wa kike. Nina kila njia ya kumfanya yule kijana awe na mimi.
Kumbuka kwamba tayari kuna uzembe umeshaufanya. Itoshe sasa. Nachotakiwa kusema kwamba sihitaji tena kufanya kazi na wewe.
Haupaswi kunilaumu. Mimi sikujua yule madam kwamba anafahamu mimi na yeye tunafanya kazi.
Mimi hiyo hainihusu. Na huo ni uzembe wako. Inatosha. Nahitaji kufanya kazi na mtu mwingine sasa. Natumaini utakuwa umenielewa.
Aha. Kumbe anijui huyu eh? Sasa nitahakikisha yule kijana namshawishi mpaka anakuwa mpenzi wangu. Nafanya naye video, mwisho mimi ndo nayemuuzia wao. Kumbe hawanijui.
Maisha yangu kilo mbili. Vipi kuhusu
Karibu.
Asante za hapa.
Nzuri.
Vipi, unaendeleaje?
Salama.
Sasa tunakumbuka tulivyoongea jana?
Ndiyo.
Ehe, sasa kamera yenyewe ndio hii hapa. Naionaje?
Yesu.
Hapo kazi yetu itaanza vizuri kabisa.
Sasa hapa tutapiga pesa za kutosha.
Kwa kweli. Huyu kijana tusimletee masiara, alafu inabidi tumtunze sana.
Yaani ndio maana nampambania kweli kweli asiondoke kwenye mikono yetu.
Hilo ni jambo la muhimu sana, alafu nakutegemea.
Nakutegemea sana.
Ile pesa ile.
Naelewa. Sasa vipi? Yupo ndani? Yupo. Ana mteja eh? Hamna, yupo tu. Basi sawa. Nipe hii. Niende utamwita kwanza kabla ya kuingia huko ndani. Tamwambia unamuita ili umpe zile dawa, mimi nikaitege hii asijue. Sawa, haina shida. Basi sawa. Mimi ngoja nikamwite umpe zile, usisahau kumpa zile dawa.
Usijali.
Nishakongoroka mwili kusaka vya ufunguni, sile papatu papatu, ona misizioni.
Naambie.
Nakuja kupata raha, si ndio?
Maana unasikia unasifika sana. Na mimi nataka hizo raha nizikwate.
Usijali. Au. Ai. Alafu mimi sikumwita ndio ishi. Kwa hiyo napototo mbotati hizo pacha.
Sawa, ika imekumbuka kitu. Ndimekupa unaingia, bosi wako alikuwa anakuita.
Oh. Basi sawa. Acha nikamsikilize. Alafu nije kukuambia vizuri. Nakusikiliza.
Unaona hii dawa ni kwa ajili ya kuongeza nguvu. Yule mteja ndani ukimfurahisha vizuri tunapata pesa.
Lakini sija kutumia dawa yote.
Ndio leo unatumia sasa. Na itakusaidia sana.
Sawa?
Vipi, haina madhara yote?
Haina madhara. Siwezi kupa kitu ambacho kitakuzunga. Sawa?
Maisha yangu kilo mbili, vipi kuhusu kwenu? Toko wangu kanda mbili, au niwe mtumwa kwenu? Nishakongoroka mwili kusaka vya ufunguni, sile papatu papatu, ona misizioni. Kiza niti jina langu wananiita mdangaji, eti ndiyo kazi yangu, wananiita mdangaji.
Vizuri. Unaweza kwenda sasa.
Sikiza niti jina langu, wananiita mdangaji, eti ndiyo kazi yangu, wananiita mdangaji. Oh, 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 oh.
Habari zako ninazo. Hii nataka mchakaje barabara. Yaani sio tena nikwambie.
Usijali. Nitakutakasa ipasavyo. Kwa sababu hivi ndio vitu vyangu. Yaani nikiamua kufanya huwa nafanya kweli. Yaani sinaga masiara kabisa. Ah, nilikuwa nimesahau. Ngoja nichukue kinga. Maki humu ndani naona zimeisha. Ngoja nichukue kwa bosi.
Njoo bwana. Wewe unaweza kula ndizi na maganda yake. Kinga nini bwana? Hayo mambo ya kitoto. Na kuhusu pesa mimi nazo nitakupa pesa za kutosha. Sawa.
Kuna maanisha kwamba utanipa na posho?
Yaani hilo limeisha kwangu, sio shida zangu. Mimi nachohitaji tu raha zako.
Moja basi.
Nitakupa milioni 5. Oh, kweli nimeamini nilichoambiwa. Umeendelea kunifurahisha kiukweli.
Hakikisha tunatumia pesa yangu.
Ah, hilo swala dogo. Ila nikikuhitaji tena sitakupata.
Yeah, ananipata kwa sababu hii ndo kazi yangu. Kwa hiyo lazima nipange ndo nipate chakula.
Basi mimi nitakununua kabisa.
Hiyo itakuwa ngumu kwa sababu bosi wangu hawezi kukubali kirahisi, kwa sababu kwake pia ndo biashara yake. Oh, fresh. Naweza kuvaa basi kwa kama ke naweza kaja mteja mwingine hapo ikawa tunachelewesha vitu.
Bwana, toka nje mimi nivae naona aibu.
Kivipi sasa naona aibu wakati
Yaani sikutegemea kijana mdogo kama wewe ukanipa show ya kibabe hivyo. Toka bwana, maana hapa nikisema nivae afu na wewe upo ndani nitajikuta nanogewa tena bure. Sasa hichi ndicho nilichokuwa nakitaka. Makazi yangu ishakamilika.
Maisha yangu kilo mbili, vipi kuhusu ko kwenu? Toko wangu kanda mbili, au niwe mtumwa kwenu? Nishakongoroka mwili, kusaka vya ufunguni. Zile papatu papatu, ona misizioni. Kiza niti jina langu, wananiita mdangaji, eti ndiyo kazi yangu, wananiita mdangaji. Sikiza niti jina langu, wananiita mdangaji, eti ndiyo kazi yangu, wananiita mdangaji. Oh, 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 oh. So kwamba minapenda ila ndo basi tu, so kwamba minapenda, so kwamba minapenda ila ndo basi tu, so kwamba minapenda.